Ni kwa sababu pale kuna shetani. Umempa nafasi shetani katika maisha yako. Yawezekana wakati mwingine uelewi nini unachokifanya. Unapanga mipango mingi sana, lakini inafeli, haifiki kwenye malengo. Na yale malengo wakati mwingine ni mazuri, lakini shetani, tambua shetani ni mtu mwenye wivu. Hawezi kukuona umefanikiwa akafurahi yeye. Lazima atafute vitu vya kukuvuruga katika mipango yako isifanikiwe, kwa sababu hujampa Yesu maisha. Mpe Yesu maisha yako leo. Matatizo ulionayo mkabidhi Yesu. Mizigo hii ulionayo mpe Yesu. Utaona mwangaza wa Mungu katika maisha yako. Taa ya Bwana ikimulika katika maisha yako, watu wengi sana watakushangaa. Wewe sio mtu wa design hiyo. Wewe ni mtu mwingine, mtu wa viwango vingine, lakini mafanikio yako bado yamekaliwa na shetani, na ndio maana bado uko kwenye hizo hizo level. Wewe level yako ni level ya juu. Ukisimama katika misingi ya kumtumikia Bwana na maisha yako ukampa Bwana, wewe sio hapo. Wewe sio hapo. Wewe sio hapo. Wana wa Israeli waliteseka sana katika mikono ya Farao, lakini hawakujua wao sio wa pale. Na Farao aliwang'ang'ania kwa mapigo yote. Farao alikuwa anajibu, lakini ilifika sehemu alisarenda. Sasa na wewe ifike sehemu shetani asarende kwa kumpa moyo wako Yesu, kwa kumpa maisha yako Yesu. Vita yako wewe sio ya kupigana wewe, mwache Bwana apigane. Maadui zako waliojipanga kwa ajili ya kuvuruga maisha yako, hiyo vita mwachie Bwana. Mpe Bwana maisha yako, mizigo yako mpe Bwana. Utashinda na utafanikiwa katika maisha yako. Mtegemee Yesu. Mtegemee Yesu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.